ZAN TV TZ Online. Elimika kupitia habari, matukio, makala na mijadala mbalimbali.
Karibu mtazamaji wa ZAN TV TZ Online, na leo tumekuandalia makala ya kustajabisha kidogo. Maana ukistajabia Musa basi utaona Firauni.
Wana wasiwasi kwamba hao wanga tunawasema wamo kwenye kamati ya skuli.
Haya yanathibitishwa huko Kusini Unguja. Imani za kishirikina na vitendo vya kupagawa na kupandisha mapepo ndio vitendo vinavyoendelea katika shule ya Kizimkazi Dimbani, mkoa wa Kusini Unguja, ambao unawapa wakati mgumu wanafunzi na wafanyakazi wa shule hiyo.
Ikafika time za usiku kuanzia saa 5 6, basi chooni huendi.
Wakati Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikishirikiana na wananchi kuboresha sekta ya elimu na hata kutangaza elimu bure, bado wapo wasiothamini juhudi hizo za serikali na kurudisha nyuma sekta ya elimu kwa kutumia nguvu za giza. Katika kijiji cha Kizimkazi Dimbani, shule ya Kizimkazi ndiyo mwathirika wa mkasa huo. ZAN TV TZ Online ilifika katika shule hiyo na kujionea hali halisi. Hii ni kawaida kwa shule hii, kwani inaelezwa kuwa wanafunzi zaidi ya 5 huchagawa kwa siku na kusababisha walimu kuacha shughuli zao za kufundisha na kwenda kukemea mapepo.
Katika shule yetu tunatarajia kiwango cha ufaulu kuongezeka kwa mwaka huu, lakini katika matarajio hayo kwa kiasi fulani yamekuwa hayaridhishi, ni mafupi kutokana na changamoto kadhaa zilizotukabili katika shule yetu. Tatizo la kwanza ni kuchagawa kwa wanafunzi katika shule yetu. Takribani kila siku wanafunzi wamekuwa ni wenye kuchagawa.
Huyu ndio mlinzi wa shule hii, Hamisi Maihaji almaarufu kama Siwajibu. Anaeleza mauzauza anayoyaona usiku licha ya kutembea na wanyama kama wasaidizi wake, lakini wote hufanywa vimbwanga.
Mambo ya Uswahili ni mwingi sana. Binafsi mimi mwenyewe ni mlinzi wa hapa, nashindwa hata siku nyingine kulala. Na mkamripotia bosi wangu, bwana, kutokana na hali leo niona hivi hivi hivi, nimeshindwa kulala, metoka usiku, mekimbilia nyumbani. Kana nambia, kweli wakati ushaviona vitu kama hivyo, mambo mengine usiseme. Asubuhi ninapomripotia ni kama mwalimu wangu mkuu, bosi wangu, ananiambia kwa mambo mengine usiseme, mambo ya watu. Binafsi mimi hapa nakuja na wanyama wangu ili kwa kunisaidia zaidi, mbwa, na kuwa nao. Basi matokeo yake mbwa mpaka na wao mbwa hasa na fanzi wa Uswahili hawapati hata kukemeza, wanakuwa naguta tu ni mbwa.
Jambo hili limekuwa gumu kwani baadhi ya jitihada zimetendeka kama kufanya visomo na hata kutoa kafara za kuchinja, lakini juhudi zimegonga mwamba.
Kwa inavyosemekana itakuwa katika watu wa humu humu, lakini sasa hivi katika hao wakubwa wakubwa wamehangaika hangaika humo, vimepita visomo, pamechinjwa vya kuchinjwa, lakini matokeo yake ndio hivyo hivyo. Mpaka hivi sasa bado hatujapata ufumbuzi.
Huku na sheha wa shehia Kizimkazi Dimbani ameonyesha kuumizwa na tatizo hilo sugu, kwani watu wa kike wanadhalilika kwa kuvua nguo hadharani na kufanya mambo mengine ambayo si mazuri. Ila yeye pia anateswa usiku kucha kila anapoingilia swala hilo.
Hata ukamwona mtoto mwari mzima kuvua nguo akakwambia mimi namuona huyu anakuja, nani tutajie? Siwezi kutaja mie. Wananiita sio wanataka tuchukue. Kwa nini? Hata ikawa mimi sheha mimi mwenyewe niliudhika sana. Ikafika hadi mimi mwenyewe nikaeka mkutano hadhara. Jamani, mchezo wa kucheza mpira. Ukacheza mpira utaonekana uwanjani. Hebu ama tunakwanga kuwasumbua wanafunzi wale watoto. Tuacheni. Huu si mchezo mzuri. Nilipigwa fimbo miezi 3 sijatoka nje. Niliumwa mimi, badala ya hipo niliokuwa nayo iliongezwa mara 3. Hata hapa kijijini nikaondoshwa kwamba watu mimi nasuta, natoa aibu zao. Nikaona isitoshe, taarifa zile mimi nikapeleka kwa bosi wangu mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akaeka kikao. Nikawaita watu, mkuu wa wilaya akaja akawaita watu wa kijijini, jamani pana matatizo gani? Ama mimi mwanga na mie kwetu hivyo najua kuvaa kikaniki. Kwa nini watoto hawezi kukaa kambi? Skuli zote wanakuwa kambi. Watoto wanaweza kuchagaa humo skuli wakatoka huko mbio. Sheha njoo tunaumia sie. Kama mnavyoona ardhi mnavyoiona kutoka skuli. Utamwona mtoto anakweta Pweza, mnamjua pweza? Umo ndani simeona kisima kile? Basi wanasema humu mna pweza, na wanatoka na tija madarasani. Sasa leo watoto wakachagaa, anakwenda kama unavyomuona pweza. Mwari anasononeka na makucha kageuka hivi, anakwenda hivi, udenda unamtoka. Tufanye nini? Tukakaa kamati ya skuli na kamati ya maendeleo, tuhangaikeni. Afisa elimu wa wilaya akenda nako kujua, yani tukafanya dawa humo ndani, yule mbuzi alioletwa achinjwe, basi kafungua kamba, hajui ilifunguliwa vipi, katoka mbio mpaka residence, karibu ya residence mbio, ulimi wote umetoka, kwamba sisi achinjwe yule mbuzi angalau tupate nafuu. Watoto wetu tukawasomesha, watarisi babu zao wakurugenzi, katibu mkuu, daktari mkuu, mwalimu mkuu. Leo watoto hawasomi kwa tunavyowafanyia. Hebu tufanye uchawi watoto, kila mtu anatoka kwao ana elimu kichwani. Wanapasi wawili, wapasi 20 Kizimkazi Dimbani. Dunia itajielewa kitu gani kimefanyika Kizimkazi Dimbani.
Kila mtoto ana ndoto zake na ni jukumu la mzazi na jamii kuhakikisha anafikia malengo yake kwa kupata elimu bora. Lakini wanafunzi wa Kizimkazi Dimbani wanaendelea kuteseka, kwani wanashindwa kuweka kambi kutokana na hofu ya vibwengo na mikasa ya kutisha katika shule hiyo.
Sijui nani shetani, ila nawaona wenzangu au nawasikia wenzangu, ni kiumbe kinachoingia ndani ya kichwa cha mwanadamu.
Katika hii shule palikuwa pana miti miti fulani hapa, na miti hiyo ikiwemo mbuyu. Sasa mbuyu huo ulikuwa ni mbuyu unaoishi viumbe tofauti tofauti, ikiwemo hao vibwengo hao. Tunaweka kambi nyumbani kwa sababu skuli tunakimbia haya matatizo ya kuchagawa chagawa.
Wanafunzi wa shule hiyo wameendelea kuwa na matokeo mabaya na mahudhurio yasiyo mazuri, jambo ambalo linawasikitisha wafanyakazi wa shule hiyo na kutupa lawama kwa wazazi, kwani hawana muhimu kwa elimu na pia hawatoi ushirikiano kwa kushiriki vikao vya wazazi na kutochangia pesa chakula kwa ajili ya kukaa kambi.
Za wazazi wanakuwa ni wagumu labda kwamba katika swala la kuwa tuweke kambi kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi, yani wanakuwa wagumu. Tunajitahidi kama kamati na walimu kushirikiana tuweze wazazi waweze kulipia angalau kile kuchangia katika masomo yale ya ziada.
Viongozi waliopewa dhamana ya kusimamia maendeleo ya elimu ndio ambao wanahusishwa na mkasa huo shuleni hapo.
Naikanusha kwa sababu sie kamati tunakuwa ndo watu wa mbele katika kulipiga vita hili. Kwa mfano tena tunapoweka mikutano ya wazazi tunakuwa ni watu ambao hili tunalipa kipaumbele kwamba tuwaachie, kama kuna wazazi nje wanafanya masuala haya basi wawaachie wanafunzi wasome kwa maslahi ya wazazi na watoto wao.
Hiyo kamati ya elimu tulioambiwa tuunde kupitia huko mitaani, pengine wao watakuja na rai mpya au na muono wao kwa upande wao, basi linaweza likatatuka hili kupitia walo kijijini huko, mbali ya kuwa wajumbe wa kamati.
Hata hivyo, bado kamati ya shule hii inaonekana kuwanyima usingizi walimu na hata wazazi kijijini hapo.
Tukana tuhuma hizi, wale watoto wale hawasomi kwa sababu wakakaribia kufanya mtihani wanachagawa. Tuhuma hizi zitakuwa hazitufikishi mbali.
Hapa mimi siwezi kuingia bila ya kuja na mizigo, lazima nakuwa na mizigo inakuwa inanisaidia. Naomba Mungu ndo naingia, ndo napaweza kupakaa.
Jamani, mimi sikuoneni, mimi si mchawi, lakini mshantia adabu sana. Nakwambieni tena, bora munizike. Acheni uchawi, watoto wasome. Uchawi wenu fanyeni lionekane dunia nzima. Mimi mchawi, nimerusha ndege, watoto kuja tazama, katengeneza ndege ya papai. Papai inageuka uwanjani. Wewe utapata masomo.
Kutokana na kukosekana kwa ushirikiano na kamati ya shule hiyo ambayo inaonekana kuchangia migogoro shuleni hapo, ZAN TV TZ Online imelazimika kufika katika ofisi ya mkuu wa wilaya Kusini Idrisa Kitwana Mustafa, ambaye ndiye mwenye dhamana ya kuteua mwenyekiti wa shule ndani ya wilaya yake ili kupata ufafanuzi wa jambo hilo.
Majina yameletwa, lakini majina hao hao waletaji majina hao hao wanawaogopa hao hao waliowaleta. Sasa hicho kichekesho. Sasa hapo inabidi mimi lazima nitumie hekima yangu kama kiongozi sasa, kwamba nyie mmeniletea majina, majina yanatoka huko. Mkuu miongoni mwetu sisi, mheshimiwa mkuu wa wilaya, haya majina yanatoka huko kwao, hawa ndo tunapendekeza 1, 2, 3.
Ututizamie. Mie natuma vyombo vyangu, natizama vigezo vingine ambavyo vinastahili kuonekana huyu mtu anaweza kusaidia kwenye elimu. Leo katika miongoni mwa wale wale wanakuja tena ofisini kwangu, akitoka huyu kaingia huyu, mheshimiwa, kwanza tunakuomba hiyo barua kwanza, hizo barua zilokuja kwanza tutizame na sie busara yetu nini. Kuna wengine ameletwa majina lakini si hatuna imani nao.
Shule ina jumla ya wanafunzi 273, ila wazee na walezi wanaohudhuria katika vikao vya kamati ya shule si zaidi ya 6, huku wanafunzi wanaotarajiwa kufanya mitihani ya kidato cha 4 ni 83, yani wasichana wakiwa 43 na wavulana 36. Asante kwa kuchagua ZAN TV TZ Online. Mimi naitwa Jamila Faraji.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.